Kama sisi kamati ya bunge inayosimamia matumizi ya fedha za umma, fedha za walipa kodi, leo tuliona bora tukatembelee miradi hii ya maji na maji yetu yanayotoka kwenye mito Ruvu. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba tunaamini serikali itaweka pesa nyingi kwa ajili ya kuchimba hivi visima ambavyo inatoa maji bora, maji masafi. Kwa hiyo itapunguza gharama za kufanya matibabu ya yale maji ya mito, kuyasafisha. Ni gharama kubwa sana kuyapamba, maana inapokwenda kwenye ile tanki kubwa ni kwamba yanaenda kwenye gravity, na tumeelezwa kwamba yanaweza kwenda kwenye wilaya zote ya Ilala, Temeke mpaka na Kinondoni. Kwa hiyo tunaamini kwamba mradi huu ukiendelea vizuri, kwa kweli tatizo la wananchi kupata maji safi na salama litakuwa limeondoka. Tumefurahi sana, tumeona juhudi nzuri iliyofanyika, na kuna mambo machache tu ambayo tunataka baadaye tukae na wenzetu tuyasawazishe, lakini hayo ya mikataba ambayo sio tu kwamba ni kwa ajili ya DAWASA tu. Mambo ya mikataba tumeona mara nyingi kamati yangu yanakuwa kidogo yana sehemu ambazo zina changamoto. Kwa hiyo nikitoa tu kwa mfano ili iende kwa watu wengi wajue, mara nyingi unakuta miradi yetu tunawapa watu wale tunaosema ndio wamebidi wameomba kwa kiasi cha chini zaidi, lakini matokeo yake unakuta sio walio bora. Kwa hiyo dhana kwamba anabidi cha chini, kiasi cha chini ndio tunampa kazi akafanye, tumeona kwamba madhara yake mwisho yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo labda ni vizuri hata kwenye miradi mingine watakaotusikiliza wajue kwamba imekuwa na hasara kubwa kusema huyu amebidi cha chini sana ndio apewe, matokeo yake gharama zinaenda mara mbili. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba hiyo izingatiwe, na ndio maana tunawaita wenzetu baadaye huko wakijipanga vizuri waje tuyafafanue haya na kuangalia ile mikataba na kuangalia wapi kuna kasoro ili tuweze kuiangalia vizuri na kushauriana miradi mingine inayokuja. Lakini kwa kifupi, kazi nzuri imefanyika.
Iko mbioni. Huu kwa sehemu kubwa ni kama vile umekamilika, bado tu kusambaza mtandao wa mabomba kwenda kwa watumiaji. Alafu na kuna mradi mkubwa ule wa Kidunda ambao utasaidia sana katika kuhakikisha kwamba maji ya mto Ruvu hayapungui, na mradi wenyewe nao umeshaanza. Alafu kuna mradi mwingine wa Mto Rufiji ambao nao upo katika hatua za utekelezaji. Tukipata tu hela tutaanza kutekeleza kikamilifu, lakini masuala ya usanifu tayari yameshafanyika na kwa hiyo tunaendelea na mipango. Lakini kwa hapa Dar es Salaam vile vile tunaendelea kusambaza maji kwa wananchi mbalimbali. Kama mtakumbuka tarehe 16 mwezi huu wakati wa wiki ya maji, Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua mradi ule wa maji kutoka Makongo mpaka Bagamoyo ambao unajulikana kama 2B 2F, na maji sasa hivi yanaendelea kusambaa kwa wananchi. Kwa hiyo hiyo ndio mipango ambayo tunaendelea nayo.
Asante sana. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam, lengo letu ni moja tu, kuhakikisha wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam wanapata huduma ya maji. Tena sio huduma ya maji, hiyo ni huduma ya maji ambayo ni maji salama na ni masafi kabisa. Tunafanya nini kufikia huko? Tumekuwa na mikakati mbalimbali. Moja ni kuhakikisha kwamba wateja wetu wote ambao wako kwenye maeneo ya miinuko ambao hawapati huduma ya maji ambayo imetulia kwa sasa, tunahakikisha wanapata maji. Tumekuwa na mpango mkakati ambao tumeweka wa kujenga baadhi ya matenki, baadhi ya maeneo kuhakikisha maji haya, kwa mfano maji yanatoka Kigamboni yafike yaende mpaka kuhudumia watu wanaopata maji katika eneo ambalo wanapata maji kutoka Mto Ruvu. Lakini pia watu ambao wanapata huduma kutoka mtambo wa Ruvu Juu waweze kupata maji ambayo yanatoka Ruvu Chini au yanatoka Ruvu Chini kwenda Ruvu Juu. Maana yake tunataka tuiunganishe Dar es Salaam yote iwe kwenye gridi moja. Sehemu moja ikikosa maji, sehemu nyingine inakuwa inapata maji. Kwa hiyo mikakati tulionayo ni mingi, na hasa kwa huu mradi wa Kigamboni. Mradi wa Kigamboni kwa sasa unazalisha cubic mita milioni 70, eh? Yes.
Tunazalisha milioni 70, lakini mahitaji ya huku Kigamboni milioni 25 tu. Maana yake ni kwamba inaturahisishia sasa haya maji kuyapeleka na sehemu nyingine. Lakini zaidi ya hapo tuna visima vingine 8 zaidi tutavichimba kuongeza uzalishaji mkubwa wa maji, ambao tunatarajia sasa tutafikisha labda milioni 90 au karibu milioni 100 ili kuweza kuhakikisha hilo. Na tuna mpango kujenga matenki makubwa ambayo yatahamisha maji kutoka Kigamboni kwenda mpaka Ukonga, na vile vile haya yaje yafike mpaka kwenye tenki letu la terminal lile la chuo kikuu, ambako tunaokea ikifika chuo kikuu inaweza kasambaa kufika almost Dar es Salaam.